Hapa nilipo mimi ni neema ya Bwana, mpaka nakosa neno la kusema. Ndio maana kanitoa shimoni, kaniweka moyoni, na wengine sioni kwenye zangu mboni.
Okay, inakuwaje mtazamaji wa Mamba TV? Leo bana ni moja kati ya siku kali moja ambayo imetulia sana hivi kaji tunavyoona bana, kuna KHD fulani ambacho kimekaa ambacho ni amazing sana. Bana leo tupo na mwanangu hapa, ama tupo na mtumishi, ama tupo na mwimbaji amazing wa gospel ambaye wanamuita John. Tutakwenda kujua mengi sana kuhusiana naye, pia kuhusiana na kazi zake ambazo fanya siku hizi hapa, na pia kuhusiana na utumishi wake kupitia nyimbo za Injili unaendeleaje. Bana nitake kevo Mr. Content also behind the camera was the best shooter anamuita Mchina Mosi, na tukutane kwenye YouTube katika channel ya Mamba TV, na uweze kusubscribe channel yetu na pia kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata update zetu ama taarifa zetu ama video zetu kwa uharaka zaidi sana. Bana, mambo vipi kaka?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema.
Siku imeendaje mpaka sasa hivi?
Yani baridi kabisa.
Baridi kabisa.
Yeah.
Bana, nakuona kama umepoa poa sana hivi, labda upo kwenye mood yote.
Mimi ndo hali yangu, yani niko kwenye mood, niko fresh kabisa.
Upole sana nini?
Watu ndo wanajua yani.
Watu wanajua.
Ndio.
Bana, kuona kama umetoka kuoga hivi, labda tuseme mtoko wapi baadaye?
Ndo kama hivyo, so unajua hata jioni jioni tumeshatoka kulala zetu hivi.
Okay.
Piga piga maji next time. Anza ku nani?
Okay.
Yeah, ndo hiyo.
Anza kuchomoka.
Chomoka.
Okay, tuseme labda kijana John labda ni mtu ambaye ana sifa gani ama anasifika kwa tabia zipi labda?
Sema hivyo, mimi siwezi nikajua, so watu naweza kujua kwa maana ya wenyewe ndo wananiona.
Okay. Kweli.
Yeah.
Okay, tuseme labda kiupande wako mwenyewe unaweza kujiuliza bana, John ni mtu ambaye yupo vipi? John ni mtu ambaye huwaga anapenda nini? John ni mtu ambaye huwaga kwa watu ni mtu ambaye huwaga anapenda kujiweka vipi labda?
Ya John mnamuona hapa ni mtu ambaye anayependa watu.
Okay.
Ya, anapenda sana watu japokuwa sina uwezo. Yaani napenda sana watu na sipendi kuishi vibaya na watu maana maisha ni kesho. Yeah, maisha ni kesho, unayemdharau kesho anaweza akakusaidia hivi hivi tu.
Okay.
Yeah, hivi hivi tu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Okay, tuseme wewe John ni mtu mmoja ambao ulikuwa ana ukaribu zaidi sana Godfrey, na naweza kusema Godfrey alikuwa ni mtu ambaye ni rafiki yako mkubwa sana. Lakini kwa sasa hivi hapa Godfrey Mteule ni mtu ambaye naweza kusema ameweza kujipata kiupande mwingine kwa kuweza kukutana mastaa baadhi mbalimbali, kukutana pia na wakina Komando wa Yesu, Kibonge wa Yesu sorry, pia kukutana pia na wakina Kusa na kuweza kufanya nao kazi. Labda kiupande wako wewe kama rafiki yako kwa sasa hivi hapa connection ipoje wewe na Godfrey Mteule?
Mi connection iko poa tu. Iko poa ya, wala hakuna baya.
Kuna baya lolote lile?
Ndio.
Labda jinsi alivyoenda huko mwana, labda anaweza kukususa, labda alivyoenda huko labda amekuforget, labda kiupande mwingine
Mnasema tu bado ni mwanzo, you know. Vile kwa sababu bado mwanzo wa jana ule uwezo mkubwa wa kumshika mtu mkono. Kwa hiyo ni lazima apambane kwanza mwenyewe then anaweza akaturudia na sisi.
kabisa kabisa.
Ni kweli.
Labda tuseme kwa wiki waga mnawasiliana mara ngapi labda?
Kwa wiki?
Okay.
Mimi sijui, yani hata kwa siku yani kuwasiliana sana tu, yani tunawasilianaga sana tu. Sasa sijui kama kwa wiki ni mara ngapi, sijui waga tunawasiliana.
Kweli. Mwezi jana hapa simu zilita nyingi sana zilikuwa anasema kwamba nipo da, labda kiupande mwingine unaweza ukawa ulienda kwa sababu yake ama kwenda kukutana naye.
Yeah. Wakati alienda mimi pia nilienda.
Okay.
Yeah, mimi pia nilienda.
Na kwenda kukutana
So tukaenda tukakutana nini? Maisha yanaendelea taratibu tu, yeah.
kabisa. Atuseme kitu gani ambacho waga kina kudisappoint ukiona anafanya kipi, ama ambacho waga kina kukata sana kwenye mood labda?
Kitu ambacho kinachonikata kwenye mudi
Okay.
ni vitu vingi tu, sema vitu vingine ni siri ya moyo wangu.
Secret.
Yeah, ni secret maana mwanadamu hajakamilika.
Kabisa.
Mwanadamu hajakamilika kwa sababu kuna vitu ambavyo anaweza kuvifanya kabisa nika confuse, so ni hivyo tu ya.
Labda saa ile kukucheki mpaka wewe uanze labda hivi kumtafuta afu ndo anakucheki labda.
Hamna, yuko hivyo kwangu, labda kwa wengine.
Kwa wengine.
Ndio.
Na ni mambo mengine tu ambayo huwaga amwendi vizuri, maso ya binadamu hajakamilika.
Binadamu hajakamilika, kwa ndio.
Okay, la tuseme mpaka kwa sasa hivi hapa John ni mtu ambaye anaweza kasema ni mwana gospel. Kwa sasa hivi hapa katika nafasi yako ya gospel, la tuseme ni kazi gani ambayo umeshaweza kuzifanya na ukaona zimeenda viral? Ama ni kazi ngapi ambazo umeshaweza kuzifanya toka kuanza kazi ya gospel?
Mimi bado ni beginner, so cha kwanza yani sijaanza kazi, lakini kazi zangu nyingi bado zipo studio na ya ni vile tu tunakosa support, na ndio maana bado tuko chini hatujachipuka.
Okay. Kabisa.
Ya kwa ni kusema kwamba eti kazi labda kazi za ambazo nimepiga gitaa labda, kwa sababu mimi napiga gitaa tena naimba, kwa ndo kama jinsi ilivyo.
Kweli kama hivyo sio.
Yeah.
La tuseme kwamba kiupande mwingine labda mwenzako tayari ameshaweza kuona mwanga kidogo wa mafanikio na kwenda kuelekea, labda sasa tuseme kiupande wako haujawa na mood yoyote ama haujawa na mawazo yoyote ile ya kusema kwamba na uweze kutafuta management, mtu ambaye atakaye kubeba akupeleke far away?
Yeah, hilo wazo lipo, ndio maana najitahidi kadri ya uwezo wangu. Umeona, ili mradi na mimi nitoboe. So unajua tena life ya kwa napambana kimazoezi vile, naenda hata kwa producer hata kama sina, lakini anaweza akanisaidia tu kidogo na mimi nikajitahidi ni ya.
Kabisa.
So vile vile yani hivyo tu support inakosekana. Kikweli na support nisingekuwa hapo unaponiona.
Kabisa.
Yeah, ni kweli.
Labda ni kujaribu kidogo mtu wangu.
Kweli.
Kweli. Okay, labda tuseme kiupande mwingine naweza kusema kwamba huenda mziki wa kidunia unaweza kuwa na nafasi kubwa ya kutoboa kuliko gospel. Kwa nini usiweze kuhamisha mawazo yako?
Si mbaya hiyo.
Mbaya sana.
Mbaya hiyo.
Ndio nimesema labda ni kujaribu. Au sio? Kwa tuseme kiupande mwingine labda ushaikutana vishawishi ambavyo vinakushawishi labda wewe kuacha mziki wa gospel na kuingia kwenye mziki wa kidunia ambao wengine wanafanya wakina Nyagomeno, wakina Follow Bugatti labda.
Yeah, vishawishi waga nakutana navyo.
Vipo kabisa.
Nipo sana tu.
Kwa tuseme kiupande mwingine labda sio ukatishwa tamaa, labda kiwe wanakuambia bana hapa hujui, labda unajua umefelia hapa.
Yaani vitu waga vikosi kwenye maisha. Yaani kama hujakatishwa tamaa wewe sio binadamu.
Wewe sio binadamu.
Kweli.
Na tuseme kiupande mwingine Godfrey labda kiupande mwingine alivyoweza kuja kuwatembelea ndugu zake, labda uliweza kupata nafasi ya kuona naye na kuweza kupeana material moja mbili tatu.
Hiyo hivyo mbona ni kitu cha kawaida sana.
Kabisa.
Ni kitu cha kawaida sana. Yaani vitu ambavyo unaweza kusema ukamzungumzia mtu kama Godfrey, yani kwangu ni mtu wa kawaida sana. So yani muda wote naweza nikampigia simu akapokea simu yangu, kwa sababu ile kutoa kwanza na brand yake, so ni rafiki yangu.
Okay.
Muda wote naweza nikampigia simu akapokea, tukaongea nini kama kawaida fresh. Yeah.
Okay. Unajua ni mtu ambaye ameshapotea zaidi sana kwa watu, labda kidogo unaweza ukampigia simu watu wasikie sauti yake.
Amna, chance.
Haiwezekani.
Yeah.
Na muda huu hapa tuseme kiupande mwingine labda mnaweza mkaongea mada gani ambazo huwaga mnazungumza zaidi sana?
Yaani mada. Unajua mada ambayo tunaweza tukazungumza hata mada za kipuuzi ambazo hazina hata, yani hazina hata kichwa wala miguu, ili mradi tuchekecheke tu.
Kabisa.
Yeah, yani tutazungumza mada za huku na kule, huku na kule, mradi tuchekecheke tu. So unajua tena.
Kabisa.
Yeah, ndio hivyo.
Okay, labda kwa watazamaji wa Bimamba TV labda wengine wanaweza kafikiria labda kwamba Godfrey Mteule labda ni mtu ambaye ameweza kutenga sana kiupande mwingine. Ina maana huenda unaweza kafikiri kwamba hapana, waga tumuone naye tena ule jamaa, hata picha wakiwa karibu tena tuzioni. Ina maana huenda Godfrey alivyoweza kujipata kufanya ngoma mbili tatu hapa, labda walivyoweza kumshika mkono, ameweza kumwachilia mwenzake. Hivyo unaweza ukamtetea kwa lipi labda?
Yeah, ngoja kwanza nimtetee kwa kitu kimoja. You know, huyu ni jamaa, yani mtu ambaye bado anasaidiwa.
Okay.
Mtu ambaye bado anasaidiwa, kwa anategemea watu. Anategemea watu mradi wampushi yeye afike pale alipo na zaidi na zaidi.
Kweli.
So watu wanaposema kwamba eti labda amenitenga, sawa, wenyewe ndo wanasema, ila sio kwamba ananitenga.
Kweli. Kabisa.
Yeah. Sio kwamba ananitenga, yani vile tu kwa sababu hajawa na uwezo.
Kweli.
Hajawa na uwezo. Unajua mjini mzee.
Kabisa.
Mjini sio mchezo, watu waendi kichwa kichwa. Ukienda na kichwa utarudi na miguu.
Kweli kabisa, sio? Umeielewa hiyo, ukienda na kichwa rudi na miguu, ina maana mjini sio pa kwenda easy easy, labda uwe na connection kama Godfrey ama kama John, au sio bana? Tuseme kwa sasa hivi hapa tukiachana mambo yote hayo, tuseme mpango wako kufatana na mziki wako wa gospel, ujumbe wako ili kuwafikia watu, labda tuseme utaanza kutangaza labda lini?
Anyway, hivi soon tu natarajia ya watu watarajie kupokea kazi nzuri ya kutokea kwa John D.
Okay.
Yeah, John D.
John D. Sio, ebana.
Yeah.
Labda tuseme kiupande mwingine, labda wakisema kwamba kutafute kwenye platform za mtandaoni, labda wakupate kwa jina la gani?
Hilo hilo tu John D.
John D.
Yeah.
Naona hamna cha kuongeza.
Yani ni yako tu kafupi John, labda kama hujui kuandika hapo umebugi, lakini hapo tu ya.
Umebu. Labda ni wasanue bana, inaandikwa JOHN alafu una separate alafu D, au sio? Umeweza kuipata hiyo hapo, imekaa au sio?
Yaani hapo kwanza useparate, unaunganisha tu vyote kwa pamoja.
Unaunganisha inakuwa John D.
Yeah, kwa sababu ukiseparate zinafanana na wengine, so unaunganisha kwa moja kwa moja imradi yeah, kama hivyo.
Au wengine kitu kama hicho, sio? Okay, tuseme labda kiupande mwingine umesema kwamba unatuandalia kazi.
Ndio.
Labda kiupande mwingine ukasema kwamba tuna shauku zaidi sana ya kuipokea, na ili kuweza kufutiwa ama kuvutiwa na kuweza kuisubiri kazi yenyewe, labda tungeweza kupata hata kionjo tu kidogo, yani.
Okay.
Yaani kidogo tu ili tuweze kuwa na ile shauku kubwa ya kuisubiri.
Yeah. Hapa nilipo mimi ni neema ya Bwana, mpaka nakosa neno la kusema. Ndio maana kanitoa shimoni, kaniweka moyoni, na wengine sioni kwenye zangu mboni. I think inatosha.
Bana bana, umemsikiliza John D. Bana, huyu hapa ndo mwenyewe. Alafu sana tukisema kwamba kuimba kwako na Godfrey, labda tuseme mbona kama kunataka kuendana kidogo, ama ndo urafiki wenu labda
Kama mnaona hivyo, ina maana hivyo ni kuishi pamoja yani.
kuishi pamoja.
Yeah, ndio maana.
Maana mazoezi inawezekana mlikuwa mnapiga pamoja, ni mnasaidiana vitu vingi.
Yeah.
Bana, umeua sana mtu wangu.
Kweli.
Kweli yani, sio?
Yeah, ndio.
Okay, labda tuseme upande mwingine kuna wale ambao waga wanapata nafasi za kwenda Bongo hata Star Search BSS, labda haujai kutafuta hiyo nafasi katika mtoko wako, labda hapa na hapa unaenda Dar, labda hujai kutafuta nafasi uweze kushiriki nawe.
Sijawahi kutafuta nafasi.
Hujai kutafuta.
Ndio.
Bana, nikushauri.
Ni shauri.
Fanya kutafuta mwanangu, natoboa sio?
Kwa kweli.
Kweli yani. Asi, bana, leo tulikuwa tunapiga story na John D, bana, uweze kusikiliza ngoma yake hapo, inakwambia kwamba natafuta mwingine sioni kwenye zangu mboni. Unajua namtafuta nani? Unatafuta nani mtu wangu?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, sio?
Yeah.
Bana, yenyewe umtafute kwa njia zingine, anamwambia kwamba anamtafuta kupitia njia ya wokovu, sio? Bana, John D, neno la mwisho basi kwa mashabiki Godfrey, mashabiki wa B Mamba TV kwa siku ya leo.
Ese naombeni support yenu. Unajua mimi bila watu I say boy.
Okay. Autoboy kabisa.
Yeah, boy. Maana sijui nikiupload wimbo wa kina nani ndo wataangalia.
Okay.
So yeah, inabidi watu supportiane, tuzidi
Kushikana mkono kabisa.
kushikana mkono tu. Yeah, tutafika mbali.
Imefika hiyo, sio? Bana, ili tu hii hapa ni B Mamba TV, nitage Kevo Mr. Content on behind the camera, one is the best shooter Mchina Mosi. Na tukutane ama nione ama sikia sauti yangu tena for the next time, for the next content. Ciao.